Habari ndugu wa Tanzania, karibu katika wasaa huu mfupi kuweza kujifunza historia ya Taasisi ya Umoja Amani Kwanza Tanzania. Historia hii imetolewa na mratibu ofisi ya Rais Muungano wa Taasisi ya Umoja Amani Kwanza, Mheshimiwa Osmani Kombo Sharif. Taasisi ya Umoja Amani Kwanza nchini Tanzania ilianzishwa mwaka 2016, ambapo wazo na idea ya kuanzishwa kwa taasisi hii limetoka kwa Bwana Wesu George Muguza ambaye kwa sasa ni rais wa Taasisi ya Amani Kwanza nchini Tanzania. Lengo la kuanzishwa kwake ni kutokana na vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania kutotosheleza kufanya kazi zake na kufikia sehemu zote za nchi ya Tanzania sababu ya kazi pamoja na wingi wa kazi. Tarehe 26 mwezi wa 9 2012, Taasisi ya Amani Kwanza ilisajiliwa rasmi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ndipo ikawa halali rasmi kufanya kazi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama nchini. Taasisi ya Amani Kwanza ilizinduliwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 2018 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Wakati huo alikuwa ni makamu wa rais. Kutokana na majukumu ya kitaifa katika shughuli za uzinduzi hakupatikana. Iliwakilishwa na Dr. Tulia Ackson katika uzinduzi wa taasisi hiyo. Taasisi ya Umoja Amani Kwanza kupitia viongozi wake Dr. Wesu George alipata fursa ya mwaliko kuingia bungeni kwenda kusalimia bunge na kueleza historia ya Amani Kwanza ilivyo tarehe 8 mwezi wa 4 2018. Na mnamo tarehe 26 mwezi wa 12 2019, Taasisi ya Amani Kwanza ilizindua kauli mbiu rasmi kwa kusema Amani Kwanza kwa kila Mtanzania, ambayo imezinduliwa na mkuu wa jeshi Bwana IGP Simon Sirro. Na mnamo tarehe 26 mwezi wa 12 2019, Taasisi ya Amani Kwanza ilizindua kauli mbiu rasmi kwa kusema Amani Kwanza kwa kila Mtanzania, ambayo ilizinduliwa na mkuu wa jeshi Bwana IGP Simon Sirro. Wakati huo mkuu wa majeshi hakuhudhuria katika uzinduzi huo na kuwakilishwa na msemaji wa jeshi Bwana Mohamed Msangi. So hayo tu, Taasisi ya Umoja Amani Kwanza nchini Tanzania ina mabranch karibu mikoa 22 nchini Tanzania bara na visiwa Zanzibar, na sasa inafanya kazi kwa kuwakilishwa na nchi matawi karibu mikoa 22 nchini Tanzania bara na visiwani Zanzibar, na sasa inafanya kazi kwa kushirikiana na nchi mbalimbali jirani. Miongoni mwa nchi hizo ni Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo pamoja na Malawi. Taasisi ya Umoja Amani Kwanza inawakaribisha Watanzania kwa lengo la kuwasaidia viongozi kudumisha amani na kuwaruhusu wao kuwafikia malengo ya kuwahudumikia wananchi wa Tanzania. Taasisi ya Umoja wa Amani inawakaribisha Watanzania kwa lengo la kuwasaidia viongozi kudumisha amani na kuwaruhusu wao kuwafanyia. Taasisi ya Umoja Amani Kwanza inawakaribisha Watanzania kwa lengo la kuwasaidia viongozi kudumisha amani na kuwaruhusu wao kuwafikia malengo ya kuwahudumikia wananchi wa Tanzania. Kwani bila ya amani hakuna maendeleo yoyote, na kuwaomba Watanzania wote pamoja na viongozi kujiunga kuweza kufikia malengo yake. Historia fupi hii imewakilishwa na Bwana Osman Kombo ambaye ni mratibu ofisi ya Rais Muungano Tanzania, Taasisi ya Umoja Amani Kwanza. Asanteni.